Gani wanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Pck amepatwa na nini?
Pck mgomvi huyu jamaa. Huyu jamaa si nakwambia, yani huwa anatafuta unajua akisha ni kama vile mtu ambaye anatafuta si ni followers, si anatafuta nini, si anatafuta nini. Yani wanashindwa kuelewa yani huyu mwamba anapambana kutafuta nini. Unajua zile, lakini yeye ameamua kumwataki Diamond, lakini Diamond waga sio mtu wa kujibu, kukurupuka na kujibu watu ovyo ovyo. Huwa ni mtu ambaye yuko kimya, ipo hataki kujibizana na mtu yeyote. Diamond akifikia hadi point akakujibu basi, kwa sababu wakina Harmonize wanaandikaga matukio, lakini mwamba anajifanya kama vile hayaoni.
Kweli.
Sasa leo hii amjibu Pck, inakuwa ni changamoto.
E bwana Pck bwana, hapa kupitia akaunti yake Instagram naona ameanzisha tena vita, na sijajua huenda Diamond alimtumia DM au alimpigia simu,
Alimwambia kwamba unachofanya acha.
unachokifanya labda sio fresh brother.
Alafu unajua pale alimtagi kabisa, yani alimtagi bila woga, akamwambia Diamond Platnumz, naomba uachane na mke wangu mtarajiwa.
Sasa hapa bwana Pck kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika huu ujumbe kwamba na kuzidi umri na kuzidi pesa,
Sawa sawa.
kama Rolls Royce ninazo tatu, tena zote
Za 2021 ziko wapi hizo?
ni 2021.
Usha kumuonaga Pck ana drive alala?
Wewe unapajua kwa Pck?
Sinaona tu kuna gari lake moja hivi hali aga namuonaga ana drive nini?
Labda anayo mengine.
Hizi ni sifa. Unajua hizi ukiwa nazo lazima usifiwe nchi hii, wakujue kwamba mwamba naye, kwa sababu hata kipindi kietu Diamond na trend na naamini kabisa angeziposti zile tatu. Mbona tunazo wengine? Pck kabisa naye mfahamu mimi. Pck angeposti akasema kama mbona tunazo tushanyamaza. Kwa lakini anakuambia kwamba na kuzidi umri na kuzidi pesa.
Na kweli ukiangalia umri ni mkubwa kwa Diamond.
Ya hapo hapo nakubali kwenye umri. Mimi kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, kwa jinsi ninavyomuona Pck, halafu na
Sasa kama umri anamzidi, mbona afanye mambo ya ovyo ovyo?
yani umri, yani kwenye umri penyewe anakubali, lakini kwenye pesa kidogo mimi nakuwa na kigugumizi kwamba anaweza kuwa anamzidi Diamond, japokuwa hatujui mtu akiba yake ni kiasi gani, lakini kwa zile ambazo tunazofahamu mali ambazo zimiliki Diamond ambazo zinajulikana julikana, unaweza Diamond anaweza kuwa anamkalisha mwamba, japokuwa Pck hajawahi kuweka vitu vyake vyote public.
Ndio.
Tunaona tu ananunua mabastola, huenda ni kwa ajili ya ulinzi wa mali zake. Huwezi jua ni
Sasa mtu mpaka kuja kufikia kununua bastola manake sana mali ya kutosha.
basi sasa unanunua tu kujilinda tu, hata kama ni adui yako ishachukuliana tu mwanamke, ila una hela ya kununua basi. Unakuta basi hata si hela nyingi kivile. Unakuta tena tu ya kishikaji. Huenda unakuta hata milioni 2 ni labda tu usajili yale inafika hata milioni 3. Mtu anakuwa, kwa sababu ile ni kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe ya.
Mwenyewe. Anasema kama Ferrari ninazo nne.
Kama Ferrari?
Ninazo nne. Na ya tano nimemtumia Wema Sepetu Tanzania.
Haya bana. Sasa tafuta.
Sasa tafuta wa kucheza naye. Sio mimi, no.
Kwa hiyo inaonekana anazo labda sio hapa Tanzania. Okay. Kwa maanake na ya tano imemtumia Wema Tanzania. Kwa maanake ziko wapi sasa? Au kwa huko Burundi? Itakuwa Burundi labda anazo.
Sijajua. Sasa napomwambia Diamond tafuta wa kucheza naye.
Inakaa Diamond kampiga biti. Kamwambia usinichezee. Hizo kauli zako tengua, tutafikishana mbali. Kwa hiyo inaonekana Diamond kamfika kwa sababu mpaka kuandika hivi kwamba tafuta kucheza naye sio mimi.
Kwamba tafuta wa kucheza naye.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba kuna kitu ambacho kimetokea kwa sababu Diamond yupo kimya, hatujaona kapost sehemu yoyote. Unakuta sometimes Diamond waga na watu kama wanamuongea vibaya, anacheki DM au anacheki kwa simu moja kwa moja straight, anakupigia simu au anakufuata live, kwa sababu unajua simu unaweza ukamrekodi afu kaanza kuisambaza mtandaoni. Anakufuata moja kwa moja, dogo sikia, mimi sitaki kuchezewa, nitakuja nikufanyie, nitakuja nikunyonye mimi makamazi. Sitaki mazoea ya kipumbafu. Kwa hiyo kaa mbali na mimi kabisa, sitaki kunifuatilia kabisa kwenye ngo zangu. Kwa hiyo maana Pck kakimbia haraka haraka kuja kuandika huu, kama ni Rolls Royce nazo tatu, ha? Kama ni pesa na kuzidi umri mpaka na pesa. Kwa maana yake yuko juu kuliko Mondi huenda, lakini huwezi jua. Kwa sababu hata Wema kabla hajapigwa ile pesa ile milioni si milioni 70 si milioni ngapi, alikuwa kipindi anaanza mahusiano alikuwa anasema kwamba yule mshikaji ni mfanyabiashara mkubwa na ana pesa. Kwa hiyo ndo huenda ndo gari ambayo aliingia nazo Pck na akawa anatoa mapesa kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu akawa anasema kwamba yule mwanaume ni mfanyabiashara na ana pesa, yuko vizuri kiuchumi. Sasa watu wengi tulikuwa naamini kabisa Pck ana pesa. Sasa baada ya ile skendo ya kwamba Wema Sepetu analalamika kwamba amenichota milioni 70, watu wasema kwamba jamaa kumbe nitapeli huyu.
Eti amenichota milioni 70.
Kwa hapo ndo akaanza kuamini kumbe jamaa nitapeli, kwa sababu mwanzoni watu wakajua kwamba kapata Wema Sepetu sasa ana date na mfanyabiashara mkubwa wa madini si South Africa kule kwenye migodi huko ya South Africa kule ya malimasi nini. Kwa watu kama Wema ametoboa. Tena Wema anakuja kushangaa, mtu mwenyewe akanitapeli milioni 70. Nasema namna gani tena? Umechotwa na hela tena na Pck future husband eh. Sasa hapa anapokuja kusema hivi na pesa kuliko Diamond huenda, lakini kwa sababu huwezi kujua mfuko wa mtu na uwekezaji wake hatujui, vitu kama vile hatufahamu kinachoendelea juu yake.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, anasema si alikuwa tapeli huyu au sio yeye aliyemzungumziaga Wema kwa mabaya?
Okay.
Mwingine sasa kwamba mwenye simu ya huyu brother ichukue faster, alafu kama kuna hospitali karibu aita ambulance.
Apeleke hospitali.
Akachekiwa.
Maana akili yake kidogo kama vile haiko understand, imeshtuka ghafla. Jokes sometimes toka huwa anapenda kuwa enjoy watu kama watu hawamjui huyu mshikaji Pck.
Kwa sababu kwamba naona wewe una ndoto za mchana, kwa sababu kwamba unatia huruma brother, kwa sababu kwamba ila kiki zako huwa zinabuma sana siku hizi, hata uandike nini kuhusu Wema hakuna anayekusapoti. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza sasa hivi Wema Sepetu ni shemeji yako, yuko na Romy Jones. Anasema anasikia raha mimi ndani ya roho, wamerudiana na Diamond. Kwa sababu kwamba mchawi wewe, najua unatumika hapo kwa ajili ya kumharibia Wema Sepetu, ushindwe kwa jina la Yesu. Mwingine sawa kwamba
Timu Wema wanafurahia.
Sasa kwamba huyu na anataka kutinginya mambo, anasema muache brother Nasibu, si level zako. Sasa kwamba fuatilia mawasiliano ya mke wako pasipo kushika simu yake. Hey.
Kwa jini sasa.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba kwani kuna mtu kakuuliza Pck? Kwa sasa kwamba brother, inakuwaje tena unaanza kumuingiza Diamond kwenye mambo yako? Umeingia saa kwamba baada ya kumuona Mondi kamtaja Wema na wewe unatembelea kiki pumbavu kabisa. Umeingia saa kwamba baba king'ang'anizi wewe. Kwa saa kwamba mbona Wema hakomenti? Kwa saa kwamba kuna nini tena jamani? Wema si alisema huyu ni tapeli, imekuwaje tena wamerudiana? Kwa saa kwamba Wema akitulia na huyu mbwa, mimi natoka Insta hadi Facebook. Kwa saa kwamba mbona haujamtagi Wema Sepetu? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wamezidi kumchambua Pck. Weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.